E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Big Talent TZ, nikukaribishe tena kwenye chaneli yako hii kuendelea kupata dondoo za teknolojia, masuala ya applications, YouTube pamoja na masuala ya kuedit. Nataka nikuelekeze mtazamaji ambaye una simu mpya au una simu ambayo umenunua kwa mtu, lakini kuna baadhi ya vipengele unataka kuvicustomize, yani kuvirekebisha kwa kuviedit wewe mwenyewe kwenye baadhi ya vipengele ambavyo unahisi haviko sawa. Na miongoni mwa settings ambazo unatakiwa uzicustomize, usiiruke au kuisahau, ni sehemu hii ambayo nitakuelekeza kwa siku ya leo. Sehemu hii itakusaidia kuzuia taarifa zako kutokwenda katika softwares au browsers ambazo huwa unazitumia mara kwa mara, ikiwemo browsers kama za Google Chrome, Play Store. Twende sasa nikuonyeshe hiyo setting ni ipi na unahitajika uizime mara moja. Ingia katika hiyo simu yako sehemu ya menu, kisha tafuta sehemu ya setting, bonyeza hapo. Baada ya kuingia setting katika hiyo simu yako, utashuka chini kidogo, utatafuta sehemu ambayo imeandikwa privacy, bonyeza hapo. Baada ya kuingia privacy, utaona settings ambazo zimefunguka hapo. Njoo mpaka hapo walipoandika send diagnostic data, weka off eneo hilo. Na baada ya hapo, kwa chini kabisa kuna setting ambayo imeandikwa usage and diagnostics, kisha utabonyeza. Ukiingia hapo utaweza kuona hayo maelezo ambayo yanahusu hiyo settings. Inakwambia kipengele hiki kitakusaidia performance nzuri ya Android phone yako pamoja na services, ikiwemo pia kuimprove matumizi mazuri ya hiyo simu na kuupdate applications automatically. Kwa hiyo kuna baadhi ya advantages ambazo unaweza ukazipata ukiwa umeiwasha hii sehemu au ukiacha ikiwa on hivyo hivyo, na kuna disadvantages. Na kwa asilimia kubwa disadvantages zitakuja kwa sababu pindi ambapo app itakuwa inaji-update yenyewe automatically, inaweza ikawa shida kwako, labda hauhitaji kwa wakati huo app kwa inaji-update au kuchange baadhi ya informations automatically na kusend hizo informations pindi ambapo mwenyewe haujaruhusu. Kwa hiyo inaweza ikawa inaingilia uhuru wa matumizi yako ya simu. Kwa hiyo kuna baadhi ya disadvantage ambazo zinaweza zikakupata pindi ambapo hii setting utakuwa unaiacha on. Kwa hiyo kwa chini hapa inakwambia unaweza tu ukaweka off au ukatane off na isitokee changamoto yoyote katika hiyo simu yako. So ni kama options, unaweza ukaweka on au unaweza ukaweka off. Hii sehemu inashauriwa uweke off ili kuprotect baadhi ya some information zako kutumwa katika browsers hizo pamoja na applications. Baada ya kuturn off, utakuwa umeweza ku customize wewe mwenyewe baadhi ya settings katika hiyo simu yako, na ni settings muhimu ambayo ukiwa na simu mpya au simu ambayo umenunua kwa mtu unatakiwa iwe ni ya kwanza kuiseti. Yes, nadhani nitakuwa nimekufundisha na umeelewa na unaweza ukachukulia kwa uzito iko kitu. Naitwa Salum, unaweza ukaniita Salu the Genius, unaweza ukaniita Salu.White ukipenda. Endelea kufuatilia Big Talent kujifunza vitu vingi, usiache kusubscribe kama ni mtembeleaji mpya kwenye channel hii. Tukutane tena hapo baadaye. See you.